Wakati wa kufanya tendo anapata maumivu kama unavyoona kwenye hiyo comment niliulizwa swali hilo hapo. So wakati wa chakula cha usiku mister akimuingilia kuna vitu vinakuwa haviko sawa, na inawezekana labda umewahi kujiuliza nini kinasababisha. Sasa hapa na kuvunjia chapchapo sababu ambazo zinaweza kupelekea hiyo issue. Kitu cha kwanza ni changamoto ya ukavu. Nadhani inaeleweka ya kwamba ile ni tissue ambayo iko delicate na very soft. So lile eneo ili kupatikane msuguano ambao hautoleta athari za maumivu lazima kuwe kuna kilainishi au kuwe kuna ute. Kwa hiyo issue ya ukavu ina play part hapo. Lakini jambo la pili ni kukosekana kwa hisia. Mtu akiwa hana hisia hupelekea mara nyingine misuli ya chini huku kukaza. Kwa hiyo misuli ikikaza inakuwa sio soft kuruhusu zile movement na mikiki mikiki wakati wa tendo. Issue ya tatu ni swala la maambukizi kama issue ya PID. Hii kwa sababu PID wadudu hujaa na mara nyingine huleta majeraha au kitu kama jipu, kama uvimbe, chochote. So hivi vitu huwa wakati wa tendo movement ya eneo hili huwa inasababisha kutrigger maumivu hapo. Issue nyingine inaweza kukuta kuna mtu ana vimbe nyama au niseme fibroid au magonjwa kama endometriosis, na mara nyingine issue ya jeraha, kama mtu alipata jeraha labda wakati wa kujifungua au kwenye issue yoyote ana jeraha ndani, inaweza kusababisha. So kwa haraka haraka hivi ni vitu ambavyo vinapelekea maumivu wakati wa tendo, na it's very easy kusolve changamoto hii ya maumivu wakati wa tendo so long as una communicate na mtaalam, then anakushika mkono na tunatoka huku. Nadhani miongoni mwa vitu ambavyo inabidi mtu afurahie ni tendo. So kama tendo ukifanya you feel like ni adhabu, hususan kwa wale watu ambao wapo kwenye ndoa, of course inabidi uchukue hatua, na unaweza ukafanya hivyo kwa kusogelea zaidi kwenye mawasiliano nami nikakushika mkono tukatoa hapo, kwa sababu tunasema kujitambua, kujitibu na kujiamini ndio kauli mbiu yetu. Karibu SWAHILIMEDICS.